Yap, karibu tena kwenye kipindi cha You Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV, uko pamoja na Mr. T. Vile vile leo tunakuja kuongelea waigizaji wa filamu wanashindwa kutengeneza profaili zao, ni kwa nini? Sasa leo Mababi anakuja kuwachana na kuwatengeneza vizuri. Muonekano wa msanii anajijenga mwenyewe, sio kujengwa na director. Karibu tena kwenye kipindi chetu. Usikose kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila habari ya kipindi chetu cha You Know About Movie. Karibu. Yap, kama kawaida nimekuambia nitakuwa na Mababi, mwigizaji bora sana kwenye tasnia ya filamu nchini Burundi. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Habari zingine?
Salama.
Naona umeshine mzee.
Alhamdulillah.
Mambo yako si ya mchezo. Yaani hadi Facebook kwenye mtandao wako najaribu kutembea tembea naona picha za kibabe kama jina lako Mababi. Au sio mwanangu? Niambie, au ndo nyumba kubwa yuko kule nani sehemu zingine?
Hapana, hapa kwetu nyumbani.
Okay. Umbali na hiyo, kama kawaida nimekuambia leo tunataka tuongelee mwigizaji anajijenga vipi kwenye maigizo ya filamu ili kuweza kufikia kwenye ile step ambayo anataka kuifika yeye. Na hapa tupo na Mababi atatueleza mengi sana kutokana na uigizaji. Bro, kwanza swali la kwanza ningependa kukuuliza, ulianza movie mwaka gani na kwa sasa una miaka mingapi ndani ya tasnia ya filamu Burundi?
Mwaka 2012 hivyo. 2012 mwishoni ya ndo nilianza movie.
Na kundi lako la kwanza kuanza kuigizia kusema kwamba mimi Mababi naanza kuigiza kwenye kundi ilikuwa ni kundi gani?
Super Quality Group.
Super Quality Group ilikuwa inaigizia sehemu gani?
Buterere ya kwanza Uswahilini pale.
Vizuri sana. Na ni zipi changamoto ambazo ulikutana nazo wewe kama wewe ulipoanza movie na hadi sasa?
You know, movie ni kitu kiko tofauti sana na maisha mengine. Na changamoto kubwa nilikutana nazo ni ile aibu kwanza, kufuta aibu usoni. Ya ilikuwa ngumu, lakini kadri ninavyozidi kufanya mazoezi, nazidi kufanya bidii yani na kujituma, ndo naweza kusema sababu kuu zinifanya leo niko vizuri.
Vizuri sana. Na ukiangalia kwenye tasnia ya filamu hapa Burundi, waigizaji wengi sana wanashindwa kujielewa, haswa nizungumzie maakta wanashindwa kujielewa, yani unakutana msanii yupo, unaweza kuambia kwamba huyu ni msanii, lakini mtu akimwangalia sasa, huyu sio msanii. Tofauti na jinsi tunaona wakina Gabo, wakina Ray, wakina sijui wakina waigizaji wengi wengi, wakina Yusufu Mlela, hata ukitembea kwenye mtandao yao, unapotazama tu profile zao unasema kwamba huyu ni mwigizaji. Sasa na kwa nini Burundi waigizaji wengi sana wanashindwa kuchukua mfano kama huo?
Niseme kitu kimoja, kila kitu kifanya kuwa na malengo kwanza. Ukifanya kitu unajua nitalenga, nalenga niwe kitu fulani kesho. Na imani kuwa leo unaweza ukafanya jitihada ya kujiandaa ili kesho yako uifanye na ufike kunako malengo yako. So wengi wanafanya kitu hawalengi. Hawana, yani mtu hana msimamo. Na kifanya kwa sababu tu ni exactly pana watu mimi nishakaye ku participate kukaa nao, anakwambia mimi nafanya sinema kwa sababu ya mademu. Nipate mademu, niwe na public, watu wanione kwa wingi, kuuza sura yani kiufupi.
Kuuza sura.
So inakuwa hana malengo yoyote. Lakini ukifanya kitu unasema kama nataka hichi kitu kesho kiniwee kazi, kiniwee yani mwanga wa maisha yangu, na imani unaweza ukifanya kwa moyo.
Vizuri sana, ni kweli kabisa, unakutana waigizaji wengi sana wanashindwa kujielewa. Hata ukiangalia muonekano, kwa sababu unaona kwenye movie pia muonekano kwa mwigizaji nao unahitajika sana. Sasa unakutana waigizaji wengi hawana huyo muonekano, na ukiangalia ni kweli kabisa tofauti. Sasa kuna kitu fulani ambacho nakaa najiuliza, je, hilo ni tatizo la sijui nizungumze tatizo la madirector au wafunzi waigizaji wao, ni tatizo la viongozi wanashindwa kuwafunza waigizaji wao. Wewe unaona ni tatizo, hilo tatizo lipo upande gani?
Mi kwa tatizo muonekano, yani msanii unapaswa kujijenga mwenyewe. Director anakuongoza tu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini mengine ni wewe mwenyewe nyumbani. Unajua mimi msanii napaswa kuvaa hivi, napaswa kujijenga kimisingi fulani, hata mtu akiniona aone kama ni mtu mwingine tofauti, kwa sababu msanii ni mtu mwenye hata yani, jaribu basi uvutie basi. Ukifanya kitu chenye exactly nakosa nitasema nini hapo, lakini msanii ni mtu unapaswa kujenga mwenyewe. Usisubiri director atakupangia mpaka mavazi, atakupangia mpaka utakavyoweka swaga zako, inabidi ujiweke mwenyewe.
Ndio kwa maana tukiingia kwenye akaunti yako ya Facebook mwanangu, tunaona vitu mara upo hapa, mara upo nje ya nchi. Yote inakuwa ni kwa sababu ya movie au ni kinyume na movie, maisha ya kawaida?
Yeah. Maisha ya kawaida mengine.
Maisha Na kutokana na hilo swala ni kwamba tumeona tasnia ya filamu hapa nyumbani waigizaji wengi sana wanalia kwamba movie za sijui za wa Indian zinatusumbua sana, inakuwa sababu ya watu kutotazama movie zetu.
Yeah.
Lakini ukienda kwa watu wanakuambia kwamba no, Burundi kabisa hakuna movie. Yani waigizaji wa Burundi kabisa hawatupatii sisi movie. Sasa hapo ni tatizo kubwa ambalo mimi limenichanganya kidogo, kwa sababu watu wanasema kwamba Burundi hakuna movie, lakini waigizaji nao wanasema kwamba movie zipo, lakini watu hawapendi kuzitazama. Sijui hapo katikati kuna nini, kuna tatizo gani kubwa ambalo lipo hapo kati?
Tuna budget ndogo za kazi. Kazi zetu tunazifanya lakini hatuna budget. Yeah, management ni ndogo. So sio kama tunaweza tukafika mbali. Unakutana mtu anaweza akasupport kazi zake, anazipa budget kubwa, anamwaga mpunga wa hela mzee. Then kazi inatoka, ikitoka anasambaza kabisa, analipia mitandao kwa sababu ya kuitambulisha kazi yake. So sisi hatuchezi na mitandao. Unataka tu mtu ufanye sinema yako, ufanye kazi yako from nowhere, alafu unategemea kama mtangazaji akutafute wakati wewe ni msanii. Kwanza jina lijijengee mwenyewe, alafu akishaona kwanza jitihada zako ndo atakutafuta, basi naye aanze kusaidia kivu. Yeah.
Na kutokana na hilo, labda ningependa kuuliza kwamba kwa sasa ni kitu gani ambacho unaandalia mashabiki wako wewe kama Mababi?
Kazi zipo nyingi, zipo nyingi nzuri, yeah, zipo nyingi. Kwa sasa hivi na kama kazi 3 4 zinakuja, nipo naandaliwa na director wangu mkuu kutoka The Great.
Vizuri sana. Na ukitazama kwenye tasnia nzima ya filamu nchini Burundi, wewe kama wewe unaona ni kitu gani ambacho unapendelea kuongeza ili sanaa ya nyumbani iweze kubadilika?
Tufanye kitu sisi kama sisi. Tusifikiri kuwa kuna Mtanzania yote yule anaweza akatupandisha hata sisi. Yaani kitu kinaniuzi sana kwenye tasnia yetu ya Burundi, tunafikiria kuwa Mtanzania anaweza akatupa sisi hatua. Na ni kitu ambacho sisi tunaweza tujijenge kwanza sisi.
Kama sisi.
Kwanza hapa mjini kwetu tufahamike sisi kama sisi. Nasikitisha sana tushafanya filamu ziko international, lakini leo ukipita mtaani haujulikani mtu hata mmoja. Unashindwa na Sakubu Sheikh. Sakubu akipita from nowhere, ndio Sakubu anapita, lakini wewe ushafanya na Oprah, sijui na ushafanya na Majuto, ushafanya na mpaka na Gabo, ushafanya na Emeji, afu ukipita yani kama sio bora hata msazi anatupioga mawe, ataambiwa wewe toka usiharibu vitu. Wewe huambii kitu hata kimoja.
Inauma.
Sana.
Na hilo sasa kiupande wako unatokana na nini haswa?
Ni ile kuamini kama mtu anaweza kupandisha wakati mwenyewe kwanza hujajipandisha. Yaani jifanye kwanza wewe public ikujue wewe kama wewe unafanya kazi gani. Wewe kazi zako hujazionyesha, alafu unataka uvamie ngazi zenye ziko. Mtu anakwenda step by step.
Vizuri sana. Kama wewe ni shabiki wa Mr. Mababi, nina imani kwamba unaendelea kufuata hii interview na weka comment yako ili uweze kuzungumza lolote kutokana na Mababi. Mababi, ni kitu gani hasa unaambia mashabiki wako kama ahadi kwao? Kwa sababu wanakuambia eti Waswahili wanakuambia ahadi ni deni. Sasa ni kitu gani ambacho umekiweka kama ahadi kwao kabla ya kufunga mwaka huu?
Kabla ya kufunga mwaka huu na kazi nzuri. Yaani na kazi nzuri tena nitaifanya kwa jitihada na bidii kubwa ili nifanye mashabiki zangu wafurahi.
Vizuri sana. Na kitu gani hasa unaambia serikali kutokana na mchango wao kwenye tasnia ya filamu?
Ninachosema kwa kuhusu serikali ni kutusupport sisi kama wasanii wa nchi, kutujua, kwa sababu sisi bila wao hatuwezi tukatoka, na wao wanachangia kwa sababu ya sisi kuinuka. Yeah.
Vizuri sana. Tunaomba ututajie mastaa ambao nao wakubali wa movie za Tanzania. Mastaa wawili ambao na wakubali, kesho kesho yake ukija kupata nafasi unaweza ukaperform nao.
Da, star wangu wa kwanza ameshafariki. Alikuwa Kanumba.
Kanumba.
Ndio nilikuwa namkubali zaidi.
Vizuri sana. Wa pili?
Fernando Papi
Mwanangu Fernando Pape, hata mwanangu mimi simjui huyo kabisa. Ana jina gani lingine?
PhD.
PhD, yani ndo Emedi Sulemani. Vizuri sana. Na tukiacha Tanzania tukija Burundi, ni mwanamke gani ambaye wewe kama wewe unaweza ukaact naye na ukajisikia raha ya kuperform naye kabisa kwenye movie na movie ikaja na uzito fulani na ikaeleweka?
Mwanamke? Da. La, mwanamke Adela.
Adela. Adela kwenye movie gani hiyo?
Nilishawahi kushoot naye movie Buterere kule. Yeah.
Yaani uliona uwezo wake wa kuigiza ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana lakini mwili wake Ni mdogo.
Mdogo.
Yeah.
Anacheza kama mdogo wako. Vizuri sana. Kwa hiyo tupo kwa kumalizia kipindi chetu hichi leo, tupo ndani ya mjengo wa Indundi pamoja na Mr. Mababi. Kwa kumalizia Mababi, tunataka tuambie, kwa sababu Indundi TV imeleta mchango mkubwa kwenye tasnia ya filamu ya kutaka kuinua watu na wale waigizaji ambao walikuwa hawajulikani wapate kufanya nini kujulikana. Kitu gani ambacho anawaambia wa Indundi TV au kitu gani ambacho anawatakia?
Mimi niseme shukrani sana kwa aliyefikiria ile idea kuleta kitu kama hichi, kwa sababu ni miongoni mwa changamoto zinamfanyaga mtu awe na hatua nyingine. Ya, kwa yule ambaye alikiandaa, Mungu amzidishie, yani ampe nyingine hatua zaidi ya hii. Yeah.
Yapo hapo ni mwanangu Mababi kama unavyomsikia. Yes, hapa tumemalizia. Ulikuwa pamoja na Brother T pamoja na Mr. Mababi. Yap mwanangu, kwa hiyo tena tuendelee kufuatilia kipindi chetu cha Know About Movie. Usikose kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuwa unapata notification zote. Mababi, na mimi nikikuita tena hapo utakuja au sio?
Of course, yes.
Karibu tena.